Baby, Ndo tumefika au?
Ndiyo mke wangu. Ndiyo mke wangu, ila punguza kidogo. Yaani shuka kidogo. Ah, sio ushuke chini. Ah, jamani. Ah, mwana wangu.
Nifanyeje? Nifanyeje? Fanyeje?
Yaani punguza.
Pona. Basi ni ya mwisho.
Ah. Jamani.
Sawa. Tuondoke.
Ah, twende basi. Mguu weka hapa.
Mwambie wewe shetani. Nipite, nipite.
Nino, ulikuwa wapi siku nzima hii? Maana sijakuona, umetoka mwanangu, vyombo hujaosha, umeondoka.
Ma, nilikuwa kwa marafiki zangu.
Afu uko umeficha nini?
Kitu gani nimeficha? Hata sijaficha kitu mimi. Sijaficha kitu. Na nini? Kwani kuna nini hapa?
Ah. Ndimu tena. Unakula ndimu, una matatizo gani wewe?
Sina shida.
Nino, una mimba eh?
Mimba? Hapana mama, jamani usisingizie, mimi mimba sina.
Kati yangu mimi na wewe, nani kaanza kuliona jua?
Mama, nimekwambia sina mimba. Kwani ni tatizo jamani mtu kula ndimu? Kama mtu anajisikia kichefuchefu, anajisikia vibaya, asile ndimu. Mbona hadi wanaume wanakulaga ndimu?
Hivi vitu unavyofanya wewe, mimi nimeshakula. Yaani nimeshavifanya. Unanikatalia wakati mimi nakuona kabisa unakula ndimu. Nina, una mimba.
Sasa hapo mama, unachotafuta ni kuanza kupandisha hayo mapresha yako, sijui madudedude gani. Mimi nionekane muuaji mtoto watu, kumbe aka sijamuua mtu. Mimi nishakwambia sina mimba. Hayo mengine sasa unayataka wewe mama yangu mzuri.
Usinibishie.
Bi mkubwa, kuna nini hapa? Mbona makelele? Na hiyo ndimu ni ya nini?
Hayo maswali usiniulize mimi, muulize dadako.
Sasa niulize nini sasa hapo mama, kama sio kutafuta tu makelele hapa tuanze kupigizana mikelele hapana. Wewe niulize nini?
Oya, una mimba?
Sina mimba. Yani mshaungana tena. Mimi mimba sina kiukweli.
Kwa hiyo huyu mtoto mdogo?
Hapana, sio mtoto mdogo, wote tunamuona sasa hapa ni mtu mzima.
Ha. Sasa mguu kwa mguu mimi nawe mpaka hospitali.
Kufanya nini?
Inuka twende.
Na kwa nini niende hospitali wakati nishakwambia sina mimba? Unataka kunilazimisha?
Inuka twende.
Siendi.
Mke wangu, nikwambie kitu. Sawa. Sasa mke wangu, si unajua tangu nimwache yule mwenzio nimetulia eh? Sasa mke wangu, mimi nataka uniandalie ile kanzu nzuri
Kanzu tena?
pamoja na kitambaa changu cha hapa. Ah, mke wangu, mimi nataka nianze kuswali.
Bila shaka hizi sura si ngeni machoni mwenu, na hata maneno tunaenda kuongea sio ngeni kwenye kinywa chenu. Sasa basi, nafikiri mlituahidi wiki 2 mtatupatia pesa yetu. Sasa leo ni wiki ya pili kijana, tumekuja kufuata pesa yetu, ama mtuachie nyumba.
Osa. Kwa kumbukumbu zangu mimi mtu mwenye degree zangu, nyie mlitupa mwezi huu mmoja na sasa hivi ni wiki ya pili tu. Sasa sijui niwaulize ni hela gani hiyo ambayo mmefuata?
Siongei na wewe. Ili jibu yanatakiwa alijibu huyo bwana mdogo, huyo kidume hicho hapo ambacho kimekaa hapa.
Unajua hata mimi nashangaa. Yaani walitugia mwezi mmoja ila wiki ya pili tu anakuja kufuata hela. Hela ya nini shehe?
Yawezekana Una utindio wa ubongo kidogo, ni msaurifu. Labda nikukumbushe kitu kijana, huenda kikakusaidia. Manake sisi tunafanya kitu kwa ushahidi. Nyie ni mashujaa eh?
Sisi ndo tuliokuwa Tanzania. Uhuru, vita maji maji sisi tumepigana sisi, mimi na anko. Kaka tufanye wiki 2. Nitakuja kuandika anko, tutakuwa tushamalizana na sio mwezi mkubwa wiki 2. Au unaogopa?
Bis.
Nafikiri umeshapafahamu hapa, sawa eh? Kwa hiyo utakuwa unakuja kupitia kila wiki kuhakikisha wamefikia wapi. Sawa? Ah, basi sawa, sisi ni hayo tu, ila kumbukeni kwamba usiku wa deni hauchelewi kukucha. Muwe na siku njema. Bila shaka utakuwa umeshakumbuka. Sasa wewe na mjomba wako si ndo mlikuwa vidume? Tena mjomba wako akasema kabisa kwamba mwezi ni mkubwa sana, sisi wiki 2 tutakuwa tumeshamaliza deni. Tumekuja.
Afisa, hayo yalikuwa ni maneno ya mjomba tu na wala sio sisi ambao umetukuta hapa. Alafu pia leo nilikuwa nataka nije ofisini kwenu kwa sababu nimepambana mpaka sasa hivi ina 10,109,900. Bado ya dogo.
Sikia kijana, usilete utani kwenye masuala ya pesa. Usilete utani kwenye masuala ya shilingi. Hii ni kampuni na sio upatu kama unavyofikiria. Sasa sikiliza, leo ni Jumamosi, benki zote zimefungwa. Ifikapo Jumatatu asubuhi kaingize hiyo pesa. Alafu pesa itakayobaki hakikisheni kabla ya wiki 2 hazijaisha mmelipa hiyo pesa, la sivyo hii nyumba itauzwa kulingana na thamani iliyobakia.
Sisi mwende. Hela yenyewe hatuna, tumewadanganya tu. Eti hela kumbe unayo? Ulichukua kwa mume wangu, okay.
Kwa nadhani na mimi pia ni bwege kama wewe. Mimi kidume alafu pia natafuta.
Haya, sawa, endelea na safari yako.
Sasa leo umeponyeka kwenye tundu la sindano, ila kesho mguu wako mguu wangu mpaka kwa daktari. Sawa? Sasa naondoka, alafu nirudi pale nisikukute, ndo utajua mi nani. Haya, toka, nenda nyumbani.
Hivi mbona huyu Kibakuli anapenda kunifuatilia maisha yangu? Hivi mbona kaacha shule mimi simfuatilie? Alafu kama Kibakuli angeenda hospitali na mimi leo, sijui hata ingekuwaje. Kama angenikuta na mimba. Sijui hata niseme nini hapa. Ngoja niingie ndani kisha.